News Express ndani ya Dodoma TV.
Okay, yes, leo ni Jumatatu, wiki nyingine tena tunaanza, mtazamaji wa Dodoma TV katika News Express ya Dodoma TV. Hapa tunaangazia yale kimichezo kwa ukubwa zaidi na zaidi. Yes, hapa nipo uwanjani kiwanja. Hii kiwanja kina matumizi, ni versatile. Kina matumizi ya aina mbili mpaka aina tatu pia inawezekana pia. Hata ukiamua kucheza volleyball pia hapo unaweza kucheza volleyball, lakini zaidi kipo hapa kilipo unaweza kucheza mchezo wa basketball, yani kikapu, lakini pia mchezo wa netball. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo uwanja huu ulipo. Tukutokea hapa tunapewa nguvu kubwa sana pia na SportPesa. SportPesa wanakupa nafasi ya kuweza kushinda ligi ambazo zinarejea, japo kuna mechi bado za taifa zinachezwa za kuwania Euro barani Ulaya, kuwania kombe la dunia kule kule CONMEBOL Afrika, pia mechi zinachezwa bado za kirafiki. Kwa hiyo unaweza kuzama pale sportpesa.co.tz na ukaweza kubeti mpango mzima kabisa, lakini pia piga nyota 150 nyota 87 alama ya reli ili basi uweze kubeti na SportPesa. Naitwa Matareka Junior, kamera ipo mikononi mwa director George. Taarifa kubwa zaidi, tunafahamu bodi ya ligi kuu Tanzania bara weekend hii hapa iliyoisha walibadilisha ratiba za mechi. Kwa hiyo mashabiki wa soka wamepata uhondo ama wamerudishiwa uhondo wao kutoka mechi zilizokuwa kule juu zimeshuka chini. Yes, miongoni mwa mechi ambazo zimeshushwa chini ni mchezo wa Dodoma Jiji na Geita ambao sasa utachezwa Oktoba 21 pale Nyakumbu Girls. Mchezo utachezwa saa 8 mchana. Kuna mechi pia saa 10 alafu na mechi pia saa 1 jioni. Lakini pia mechi ya Tabora na JKT hii ilikuwa imechanganya watu pia. Bodi ligi ikabidi walitoa taarifa upya kwamba baada ya tarehe 23 sasa wanacheza tarehe 22, imerudishwa pia chini Tabora United dhidi ya timu ya soka ya JKT Tanzania. Baada ya pale Tabora wataelekea Dar es Salaam kucheza mchezo mwingine tarehe 25. Yes, lakini mbali na hilo pia mchezo wa Azam na Yanga ulikuwa uchezwe tarehe 25, sasa umerudishwa chini, itakuwa tarehe 23 ya mwezi wa 10. Kwa hiyo Yanga na Azam watacheza mapema zaidi, siku mbili nyuma umerudishwa, watacheza mapema zaidi pale Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Ni mechi nyingi ambazo zimerudishwa pia chini. Kwa hiyo kwa mwezi huu timu nyingi zinacheza mechi mbili, tatu. Lakini sasa kuna mechi ambazo mpaka mwezi uishe watacheza mechi mbili mbili na nyingine pia tatu tatu. Kifaro Dodoma Jiji watacheza mechi tatu mpaka mwezi unaisha. Watacheza na Tabora. Baada ya pale tarehe 25 watacheza mechi nyingine hapa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, alafu kabla mwezi wa jeshi pia watacheza mchezo mwingine wa tatu dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ni mechi ambazo zimerusha chini kutokana na kufanyiwa yani kujazia pale ambapo kuna mapengo. Awali palikuwa na ratiba ya kucheza mechi za kimataifa. Yes, lakini pia Taifa Stars hapo jana tunafahamu wamecheza pale Saudia. Wamecheza na timu ya taifa ya Sudan na sare bao 1-1. Bao zuri kabisa alifunga Sospeter Bajana la umbali kweli kweli, alipiga shuti ambalo limeipa sare Tanzania katika mchezo wa FIFA, kalenda ya FIFA wa kirafiki hapo siku ya jana. Na sasa wana mchezo mwingine pia, lakini kwa wachezaji wa Simba wale kina Mzamiru Yassin, kina Kibu Dennis, Ali Salum pia wao itabidi pamoja na nani bwana mdogo Israel Mwenda itabidi warejee nchini baada ya mchezo wa jana. Wapo kwenye maandalizi kurejea nchini kuwahi mchezo wa Ijumaa. Tunafahamu Simba na mechi Ijumaa dhidi ya Al Ahly wa ufunguzi wa michuano ya African Football League dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo itabidi warejee mapema kuungana na wenzao ambao wameanza maandalizi ya msimu huu ama kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly wa ufunguzi wa michuano ya AFL. Kwa hiyo iko namna hiyo, Tanzania bado watabaki pale Saudia, lakini wachezaji wa Simba watarejea mapema kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya timu kwa ajili ya timu ya Al Ahly ya Misri. Tunafahamu pia AFL inaanza weekend hii. Simba Ijumaa, baada ya hapo Jumamosi na Jumapili mechi nyingine pia ngapi tatu zitachezwa kwa siku hizo tatu, kwa maana kwamba Jumamosi mechi mbili na Jumapili pia mechi moja ili kutimiza zile mechi. Timu ziko 8, kwa hiyo mechi zinakuwa kwa wiki zitachezwa mechi 4, si ndio? Kwa Simba wataanza kufungua, alafu Jumamosi na Jumapili pia tamalizia mechi nyingine. Kwa taarifa pia TP Mazembe na Esperance de Tunis inaweza kucheza katika uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kama mambo yatakwenda uzuri kabisa. Tunatoka hapa tupo na Happy Case, watengenezaji na wauzaji wa vifaa vya aluminium. Zama pale kwenye duka lao la barabara ya 8 karibu na msikiti wa Rangi, ujipatie aluminium bora kabisa ambazo Zinatoka katika nchi ambazo zinasifika kwa ubora wa uuzaji na utengenezaji wa aluminium. Tengeneza madirisha ya milango, lakini pia vioo, madirisha, partition kwa ajili ya maduka, farmers, vyovyote vile unaweza ukapata huduma hiyo kwao Happy Case, na ukinunua bidhaa kwa Happy Case wanakupelekea mpaka nyumbani. Mteja ni kama mfalme kwao Happy Case. Lakini duka lao pia la Swaswa mpaka huduma ya kuchomelea pia wanakuwekea hao Happy Case. Cha kufanya, zama pale kwenye mitandao ya kijamii ya at official Happy Case ili basi uweze kujipatia ama kujionea vile ambavyo wanafanya kazi Happy Case. Kimataifa, yes, mechi mbalimbali za michezo pia za mataifa mbalimbali, kufuzu Euro tayari kuna nchi ambazo zimefuzu. Uhispania imefuzu Euro, Ufaransa pia wamefuzu Euro, Ureno pia wamefuzu Euro, Ureno ya Ronaldo. Na Ronaldo amefunga mabao mawili tena katika mchezo mwingine akijaribu kuendeleza kuvunja rekodi za wachezaji wa michezo ya mataifa. Ronaldo anazidi kuvunja rekodi na yeye anatamani afikishe mabao 900 kama inawezekana kwa sasa, kabla ya kusaka rekodi kufikisha mabao 1000 ambacho ni kitu kigumu kweli kweli, sio kama inawezekana. England wao watacheza na Italy hapo kesho, mchezo mkali kabisa wa michuano hii ya kufuzu Euro pale Ujerumani mwakani. Lakini pia tunafahamu taarifa mbalimbali pia za soka ambazo zinajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo kimataifa, stori za wachezaji pia. Andre Onana, yes, bado yupo kwenye pressure kubwa sana, na ligi ikirejea weekend hii anakwanza kurekebisha makosa ili mambo yaweze kwenda kwa uzuri kabisa, wakati ambao Odegaard mchezaji huyu nahodha Arsenal akisema wazi kwamba alifanya jambo la msingi sana kuweza kuyama Madrid na kujiunga na Arsenal ambako ameonekana ubora wake ambao anao kwa ujumla wake. Kwa siku ya leo tunaishia hapa sana kwa kutazama show ya News Express ya Dodoma TV. Tupo na SportPesa pia. Ingia pale sportpesa.co.tz ili basi uweze kujipatia ama kuweza kubeti na uweze kushinda pengine. Piga pia nyota 150 nyota 87 alama reli ili basi uweze kubeti jackpot ambazo zinaendelea kwa mechi za weekend katikati ya wiki, lakini pia weekend ambako mechi barani Ulaya zinarudi, lakini pia kote duniani kuanzia ligi ya nyumbani Tanzania, Saudia, Ulaya, kote kule zinarejea ligi. Kwa hiyo ukiingia pale sportpesa.co.tz utakutana nazo. Kamera mkononi mwa Dr. George, mimi naitwa Martin Junior. Hadi wakati mwingine mara nyingine, bye bye.
News Express ndani ya Dodoma TV.